Hivi kanisa wanajua ahadi waliopewa, au mtu aliyeokoka anajua ahadi uliopewa? Pengine hujajua, leo utaelewa. Na humo ndani zipo ahadi mbalimbali, zikiwepo ahadi za ndoa yako na familia, zikiwepo ahadi za wewe kuwa tajiri, zikiwepo ahadi za uponyaji, zikiwepo ahadi za shetani kuto kukuonea, kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kibibilia hizo ni ahadi ambazo Mungu ametupa. Maana amesema kila ulimi utakaoinuka juu yetu utahukumiwa. Ni ahadi hiyo. Haleluya, haleluya. Lakini leo tutaangalia ahadi ambayo hata Ijumaa nilifundisha kidogo, leo tutaingia ndani kidogo. Ahadi ya wewe kuwa mzima, ahadi ya kuondolewa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ahadi ambayo Mungu ametupa, na nimeandika ahadi za Mungu juu ya magonjwa. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wengi wanateseka kwa sababu hawajajua hizi ahadi, lakini ukijua hautakwama. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi nilisema watu wengi leo wanateseka kwa sababu ya generation ya kwao, familia waliotoka, wengine wamerisishwa magonjwa mpaka leo yanawatesa, lakini Mungu anatoa ahadi kupitia neno lake kwamba tunaweza kufunguliwa, tunaweza kuwekwa huru. So mimi nimeombea watu wengi na nimeona Mungu akitenda, watu wenye vimbe zikiondoka, watu wenye kansa, watu ambao walikuwa vipofu kupata kuona tena. Kwa hiyo sikusimulii tu, wengine miguu walikuwa hawezi kutembea. Mtu mmoja niliomba mkono ulikuwa ni mfupi, lakini tulipoomba mikono yote ikawa sawa. Kwa hiyo adui amewatesa watu kwa sababu hawajui hizo ahadi. Kwa hiyo nataka nikufundishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasema leo ni siku yangu ya kuponywa kwa jina la Yesu? Na tutaomba hapa kwa damu ya Yesu. Kuna wengine wanasumbuliwa na kansa, wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Nataka nikuambie dawa ipo kwa Yesu. Mwambie mwenzio dawa ipo kwa Yesu. Haleluya. Ambalo ni neno lake. Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103 mstari wa 3.
Yako yote,
Akusamee maovu yako yote, cha kwanza.
akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya magonjwa yako, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mwambie mwenzio yote, sio moja. Mwambie mwenzio Yesu anaweza kuondoa hata mapunye. Maana kuna vitu vingine watu wanadharau. Ah, hiki sio. Haleluya. Vitu vyote kwake vinawezekana. Vile unavyoona wewe ni vidogo, Mungu anaviondoa. Shetani anaviangalia hivyo hivyo ili kuleta ugonjwa mkubwa. Haleluya. Naenda haraka haraka ili uelewe, lakini natamani ujue. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Nitakupa maandiko mengi, lakini tukiingia kwenye maombi ni maombi. Ni ahadi ambazo Mungu ameahidi. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Anasemaje?
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 17.
Ndiyo.
Ili litimie lile neno
Ili litimie lile neno
lililonenwa na nabii
lililonenwa na nabii Isaya akisema,
akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu
mwenyewe alitoa udhaifu wetu
na kuyachukua magonjwa
na kuyachukua magonjwa yetu. Mtikise mwenzio, mwambie mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mwambie leo magonjwa yetu yanaondoka. Mtikise. Sijaona mtu akimwambia mwenzake, mwambie magonjwa yote leo bye bye. Nasema magonjwa yote bye bye. Kama utaamini bye bye. Kichwa kinaondoka kwa jina la Yesu. Malaria inaondoka kwa jina la Yesu. Mwambie leo bye bye. Yesu alikuja ili tuwe wazima. Sikia kiswali kinachokusumbua, madaktari wamekuandikia, na mimi na dozi ya neno la Bwana kukwambia vinaondoka kwa jina la Yesu. Acha nikushuhudie. Kuna wakati nilienda pale Dodoma, nilikutana na kijana mmoja. Huyo kijana mama yake alifika kwenye mkutano, lakini yeye hakufika kwa sababu alikuwa nyumbani. Puani mwake yalikuwa yanatoka nifunza tu, puani mwake zilikuwa zinatoka usaha mpaka kwenye masikio. Yule mama kaja analia, akasema, watumishi wa Mungu, kama ninyi mmebeba hatima ya Nikamwambia mama, piga magoti, umeokoka? Akasema sijaokoka. Nikamwambia piga magoti nikuongoze sala ya toba. Sala ya toba alipokubali, Yesu alipoingia ndani yake tu, akarudi nyumbani, mtoto alipona kwa jina la Yesu. Usahau kutoka mpaka leo, hata wewe leo inawezekana. Nakwambia kitu ambacho nimekutana nacho mimi, sio cha kusimulia. Kwenye pua inatoka nini? Inatokaga nini? Makamasi. Sasa mwenzio funza walikuwa wanatoka, halafu wakichanganyana na nini? Na mausaa tena mazito, mtoto hata kupumua ilikuwa shida. Lakini